Mfahamu Dr. Shika, Mwafrika alitembea na dhahabu mifukoni, Waswahili wakaona ni mawe. Shukrani sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Japo itakuwa ni kwa kifupi, lakini huyu ndiye Dr. Shika. Mfahamu kwa machache na makubwa, kijana mdogo mwa Afrika alibeba maono na mwenye ujuzi wa hali ya juu sana. Leo hii ujuzi wake amekufa nao. Dr. Shika alikuwa ni miongoni mwa wasomi wazuri, lakini bahati mbaya elimu yake haikuweza kulisaidia taifa la Tanzania, achilia mbali kumsaidia yeye binafsi. Makampuni ya kibiashara yalitumia umaarufu wake kama fursa ya matangazo, lakini akamwacha hohe hae, asiye hata na mahali rasmi pa kuishi. Aliwahi kuripotiwa na kituo kimoja cha TV kufukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi huko Tabata baada ya kushindwa kulipa kodi. Wengi walichukulia kimzaa tangu alipoonekana kwenye tukio la mnada wa nyumba za Lugumi akisema 900 itapendeza. Vyombo vingi vya habari vilikuwa vikimdhihaki na kupelekea kufika mbali zaidi, hata kumuita Kalubandika. Lakini bila shaka vilifanya hivyo pasipo kumjua kiundani Dr. Shika ni nani. Dr. Shika kiufupi ni mzaliwa wa kijiji cha Kilemela wilayani Busega mkoani Simiyu. Majina yake halisi anaitwa Louis Shika Kidola, ambapo yeye alikuwa na ndugu yake anayefahamika kama Jeremia Shika Kidola, ambapo pia naye ni marehemu. Walikuwa ni wanafunzi wenye akili sana na waliofaulu vizuri masomo yao ya sekondari. Walifaulu kwa alama za juu sana na kupata ufadhili wa kusoma udaktari nchini Urusi mwaka 1984 hadi mwaka 1991. Waliporejea na kuanza kutibu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mwaka 1994, Louis Shika alirejea Urusi kujiendeleza kimasomo. Alisomea shahada ya uzamili katika magonjwa ya kuambukiza, yani MSc, na udaktari bingwa wa magonjwa ya akili. Akiwa huko aliweza kushirikiana na wenzake kuanzisha kampuni ya usambazaji wa kemikali viwandani inayoitwa Lansford Limited. Kwa sasa ni moja kati ya makampuni makubwa sana ya usambazaji wa kemikali nchini Urusi, na jina la Dr. Shika lipo kwenye website yao kama ni muasisi na ni rais wa kwanza wa kampuni hiyo. Inadaiwa shirika la ujasusi la Urusi linalofahamika kama KGB liligundua kwamba akina Dr. Shika walipata fedha za kuanzisha kampuni hiyo kutoka Marekani kwa mikakati ya Marekani kuweza kudukua taarifa za Urusi. Kwa hiyo shetani akaingilia kati, baadhi ya viongozi wa kampuni hiyo waliweza kukamatwa, ikiwemo Dr. Shika ambaye alitekwa na watu wanaodhaniwa ni majambazi na kupewa mateso makali sana, ikiwemo kukatwa vidole. Balozi wa zamani wa Tanzania nchini Urusi aliyekuwa anafahamika kama Patrick Chokala mwaka 2017 alinukuliwa na vyombo vya habari kwamba ilibidi kutumia mbinu za kijasusi kumnasua Dr. Shika na kumrudisha nchini kwa dharura. Tangu aliporejea alijiingiza kwenye ulevi wa kupindukia kutokana na msongo wa mawazo, maskini ya Mungu. Kwa hiyo ukifuatilia historia ya marehemu Dr. Shika utagundua hakuwa kalubandika kama watu walivyodhani. Ni mtu aliyekuwa na maono makubwa sana. Kama si mipango yake kuvurugika, huenda angekuwa daktari bingwa sana na mfanyabiashara mkubwa wa kemikali duniani. Ni kwamba aliweza kujikwaa akadondoka na hakuweza kusimama tena. Watu ambao walipaswa kumsaidia lakini nao walimtelekeza. Kwa hiyo ameishi maisha ya upweke, masononeko na msongo wa mawazo muda mrefu sana. Kampuni aliyoanzisha ya Lansford Limited, ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali ya Urusi, iliweza kutaifishwa. Ina thamani ya dola bilioni 27, sawa na trilioni 60 za Kitanzania, bajeti ya nchi kwa miaka miwili. Just imagine. Kwa hiyo Dr. Shika alikuwa anajiita bilionea, si kwamba alikuwa anaota kwamba he used to have money. Na hichi ndicho kilichokuwa kinamtesa sana, maana alishindwa kukubaliana na hali yake ya sasa. Hakutaka kuamini kwamba aliwahi kuwa na pesa. Kujikwaa na kuanguka ni kawaida sana katika maisha, lakini jambo la msingi ni uwezo wa kusimama tena baada ya kuanguka. Winston Churchill aliwahi kusema, successful is not final and failure is not fatal. Is courage to continue that counts. Mtu kama Dr. Shika hakuwa ni mtu wa kumchukulia poa hata kidogo. Watu wengi walistahili kumuunga mkono na kuyafahamu mengi aliyokuwa nayo. Alipaswa kupewa nafasi nyingine ili aweze kusimama. Aidha angeweza kurudishwa Muhimbili kutibu au angetafutiwa fursa mahali pengine ambapo taifa lingeweza kufaidika na ujuzi wake, na pia ingekuwa ni njia ya kumsaidia kuondokana na msongo wa mawazo na kusahau mabilioni yake ya kule Urusi. Rest in peace Dr. Shika, pumzika kwa amani. Ama kweli Mr. 900 itapendeza. Rest in peace. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.